E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mamake Zuchu, Khadija Kopa, ameweza kufanya interview pale Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham, na moja kati ya swali ambalo ameulizwa pale ni kuhusiana na Zuchu kuwa na ujauzito. Naona bwana, moja kati ya story, moja kati ya skendo tetesi ambazo zipo kwa muda mrefu ni kwamba Zuchu bwana ni mjamzito. Tumekuwa tukiona hivi karibuni mavazi yake, tumbo lake watu wanalifuatilia kwa ukaribu zaidi na watu wengi kujihakikishia kuwa Zuchu ni mjamzito kutokana na mabadiliko pia mwili wake amenenepa sana, pua na nini na vitu kama hivyo. Kwa hivyo watu wakajihakikishia kuwa Zuchu ni mjamzito. Kwa hivyo mama mzazi sasa ambaye tunafahamu kwa namna yoyote ile lazima anajua na wende ndo anamlea Zuchu kwa kipindi hiki ambapo yupo kwenye ujauzito. Unajua zile mara nyingi tunaonaga wadada wakipata ujauzito na rudi kwa wazazi wao. Zuchu pia ni mtu ambaye hakai na Diamond, kila mmoja amepanga kwake. Kwa hivyo kwenye kipindi hiki cha ujauzito tunategemea Zuchu kuwa karibu zaidi na mama yake. Sasa watu wakamuuliza kuwa bwana vipi mama? Watangazaji wakamuuliza vipi mama? Zuchu bwana, kuna tetesi kuwa ni mjamzito. Ni mjamzito, ni kweli? Sasa Khadija Kopa hilo swali akalijibu kitekniki sana, akasema Zuchu mme wake ndo bosi wenu ambaye muda wote yuko hapa ofisini kwenu, hata kama sio muda wote, mara nyingi yuko hapa ofisini ambako mnaweza mkamuita na mkamuuliza kwamba bwana vipi, mkeo ni mjamzito? Kama wakiona bosi haiwezekani, wamwite Zuchu kwa sababu ni msanii ambaye yupo kwao, wamuulize vipi Zuchu, wewe ni mjamzito? Na atawajibu. Mama anasema ye hawezi kuongelea ndoa ya watu, hawezi kuongelea mambo ya ndoa ya watu, unaona bwana. Lakini akaulizwa kwamba sasa unatamani mwanao kupata mtoto na Diamond Platnumz? Khadija Kopa akasema ndiyo, anatamani sana kwa sababu anadai kuwa Diamond Platnumz ni kipenzi chake, anampenda sana toka enzi hizo, anaanza mziki mpaka ndo akatoaga na ule wimbo na nini. Kwa hivyo Khadija Kopa anasema anampenda sana Diamond, ni mtu ambaye anamkubali kinyama. Kwa hivyo Khadija Kopa akasema atafurahi mno kupata mjukuu ambaye ni mtoto wa Diamond. Kwa hiyo kwenye familia yake Khadija Kopa anasema atakuwa na sura ya Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kiukweli anakipenda sana na atafurahi mno endapo kikitokea. Sasa mimi naisoma mwongeaje sana jamani, hebu tumsikilize Khadija Kopa mwenyewe akizungumza kuhusiana na hicho ambacho kaulizwa.
Na sasa huko mitaani kuna maneno maneno. Inasemekana kwamba mwanao Zuhura ni mjamzito. Labda tuweke wazi au tupe ukweli wa hili.
Bosi wenu yuko hapa ndo mumewe. Nadhani mngemuuliza yeye, maana hayo mambo mimi siyajui. Bosi wenu ndo mumewe na Zuhura ni mtu wenu, basi waiteni wenyewe muwaulize wenyewe.
Ndio.
Lakini haya mambo hayo mimi sio mambo yangu yao, mambo yao ya kwenye familia za watu hizo.
Familia za watu.
Lakini ikitokea
Na nitamshukuru Mungu. Mimi mwenyewe nataka mjukuu hapa na unajua mimi nataka mjukuu na mtu ninayempenda. Diamond nampenda sana tangu enzi hizo. Sasa amekutokezea kumwoa mwanangu, nimekuwa ninampenda zaidi. Kwa hiyo nikipata mjukuu wa Diamond, mtoto wa mjukuu mtoto wa Diamond, nitashukuru sana alhamdulillah, na mimi nitakuwa nina picha ya Diamond katika nani yangu, familia yangu.
Ndiyo.
Ndio.
Kipenzi changu nampenda sana Diamond tangu enzi hizo mpaka leo, kwa sababu mwenyewe naye ananipenda sana. Kwa hiyo mimi nampenda. Kwa hiyo akipata mtoto nitashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awape mtoto mwenye kheri atakayeshika dini na ataweza kusaidia wazee wake na wazee wenziwe. Mtoto mwenye busara na mtoto mwenye imani kama mamake na babake.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, maoni ya watu ni mengi kweli kweli hapa, kila mmoja amezungumza lake. Huyu hapa anasema ila mama Kopa akaweka emoji ya love na kunyosha mikono juu. Huyu anasema limama la Zuchu liko very smart kwa kichwa. Limama la Zuchu liko very smart kwa kichwa.
Huyu akaja akasema unajiamulia mambo wewe, kwa sababu kwamba hopo limama lako pia liko vizuri kama limamake Zuchu. Huyu akaja akasema kushua. Huyu akasema kwamba majibu ya mama yameenda klasi da, anasema mama mwenye maarifa pambe sana. Huyu akasema pia kwamba I love you Khadija Kopa, kanyosha mikono juu, unavokuja ndivyo unavyopokelewa. Huyu akaja akasema mama anajua kujibu maswali huyu. Huyu akaja akasema utu uzima dawa, chezea mama wewe. Utu uzima dawa, chezea mama wewe. Huyu akaja akasema mama basi penda sana wewe. Huyu akaja akasema kwa kuwa tajiri acha kumaliza maneno. Kwa kuwa tajiri acha kumaliza maneno. So huyu hapa anamwambia Khadija Kopa kuwa anapenda Zuchu azae na Diamond kwa kuwa Diamond ni tajiri. Huyu akasema kwamba mama mwenyewe tajiri wewe, ana kazi kubwa tu, ni mkurugenzi wa TOT ya CCM na serikali yenyewe. Hana njaa huyo. Mshahara mkubwa sana. Huyu akaja akasema mwenyewe ana uwezo. Unafikiri mpaka hapo alipo alikuwa anategemea hela ya Simba? Lo, msipende kujipa umuhimu. Huyu anasema wewe humjui huyu mama wewe. Humjui huyu mama wewe. Anaishi maisha mazuri kama mbunge wa kuteuliwa. Huyu anasema Mama Zuchu anampenda sana Diamond toka zamani, kwa hiyo ni ngumu sana ndoto isingetimia. Hongera sana jamani. Watu wanafiki. Eti Mama Zuchu anampenda sana Diamond toka zamani, kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana ndoto kutotimia ya kuwa na Zuchu. Kwa hivyo mama alifanya namna zote ili tu Diamond awe na Zuchu, kwa sababu mama anakiri kuwa alimpenda Diamond toka zamani. Huyu akaja akasema toa uchawa wako hapa, chokochoko nyingi. Anasema ndoto imetimia vizuri. Huyu akasema mashallah na imekuumiza. Huyu akaja akasema sasa anampenda hata huyo Zuchu ajuli kwamba sasa Khadija Kopa alimpenda Diamond hata huyo Zuchu ajulikani, na hata hajajiunga Wasafi.